Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Things there.
Na hiyo tunasubiri conference itakayofanyika baadaye.
And that one, we are waiting for the following conference.
Kwa hiyo tumetoa wito
And now we are urging
kwa askofu mkuu wa Canterbury
for the Archbishop of Canterbury.
kwanza atubu,
And he must repent.
na hatuna imani naye,
Then we have lost faith in him.
na hatuna imani na vyombo vya kanisa Anglikana duniani.
And even the deciding committees.
Na tunaomba makanisa yote yanayobariki ndoa ya jinsia moja
Now we are urging the all churches that consecrate the same marriage, they should repent.
watubu, na sisi wenyewe
And for us ourselves, we have to repent also.
lazima tutubu. Kwa hiyo toba lazima wote tufanye
So we have to undergo the repentance so that we can heal the church.
ili tuponye kanisa letu. Hatujaamua kuanzisha kanisa jipya,
We haven't decided to start a new church,
na tumemuomba baada ya kutubu, baada ya kufanya nini, ajiuzuru, kwa sababu hawezi kuongoza kanisa tena.
but we have also asked him, after that repentance, he has also to resign.
Kwa hiyo hii itakuwa na madhara kwenu,
So this one must affect us
kwa sababu tunashirikiana na kanisa la Uingereza.
because we are still united with that church.
Tumemwandikia askofu wa Wakefield,
We have written to the Bishop of Wakefield
tumemuuliza,
that we have asked him,
sasa brother, tuambie
tell us, our brother, where are you standing?
uko wapi? Atakaposema anaruhusu mawachungaji kubariki ndoa ya jinsia moja,
If he said he will continue consecrating same marriage,
tumesema hatuna cha kupoteza.
then we have nothing to lose.
Tulikaa chini tukapiga gharama
We sat down and then we calculated the charges.
sisi watatu, Mara, Tarime na Rorya,
We as three, Mara, Tarime, and Rorya,
tulipiga mahesabu
we calculated.
tukaona tukiachana nao kipi tutapoteza
And then we asked ourselves, when we depart from these people, what shall we lose?
au kipi tutapata.
What shall we gain?
Hii ni gharama na lazima tulipe gharama ya Injili.
This is a cost. And we have to pay the gospel, good gospel cost.
Kwa hiyo makanisa yetu mnayopokea msaada kutoka huko,
For our churches that receive some help from those churches,
wakitujibu watabariki ndoa za jinsia moja,
if they tell us that they will be consecrating same marriage,
tutasema hatuna ushirika na nyinyi.
then we shall say we have no unity with you. We shall
Tutapoteza marafiki, tutapoteza kila kitu, lakini tutaenda kwa nani?
lose our friends, we shall lose everything. But to whom shall we go?
Tutaenda kwa Yesu
We shall go to Jesus Christ,
ambaye ndiye muumba wa mbingu,
who is the creator of heaven and earth.
ana kila kitu, na Mungu huyu atatusimamia.
He has everything. And our God will lead us.
Wenzetu wa Marekani na Uingereza wanaacha kila kitu,
Our fellow from England and the United States of
wanaacha majengo,
they left buildings, they left their salaries, they leave everything.
wanaacha mishahara, wanaacha kila kitu, wanaenda kwa Yesu.
They go to Christ.
Lazima tuende kwa Yesu, na lazima tujisimamie sisi wenyewe.
We shall also go there. We must learn how to stand on our own.
Lazima tutoe kwa kazi ya kanisa,
We have to provide for the church.
lazima tutoe kwa ujenzi wa makanisa,
We have to provide for church buildings.
na lazima tusimame sisi.
And we have to stand on our own selves.
Na hii inatupa mwelekeo mpya,
And this has given us new direction.
na hii inatupa mwelekeo mpya wa diocese nzima.
And this has given us a new start for the whole diocese.
Wachungaji tumewambia tunapiga bautani kubwa,
Our Christ, our priests, we are now turning.
bautani kubwa,
And it's a big turn.
na naenda kuoverhaul kila kitu,
And we are going to change everything.
naenda kuhamisha wote,
I'm going to change all of you.
na naanza upya.
And I'm going to start anew.
We have to pay some costs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima tulipe gharama.
We have to pay the costs.
Usiposimama kwa ajili ya Injili,
If you fail to stand for the gospel, the door is open for you.
mlango uko wazi, tutakutana barabarani.
We shall meet on the roads outside.
Hatuna ushirika na wewe.
We have unity with you.
Kama unapokea hela kutoka huko,
If you are receiving some money secretly from there, and we know you, there is no secret, we shall say bye to you.
unajua hakuna siri, bye bye. Lazima tujenge kanisa letu juu ya Yesu.
We have to build our church on Jesus Christ.
Na marafiki na kaka na dada wako wote duniani kutuombea.
And our friends from various areas in the world, they are there to pray for us.
Na sisi tuliokutana Rwanda
And for us who met in Rwanda,
ni 85% ya Wakristo wote Anglikana duniani.
it was 85 of the all Christians from the all over the world.
Kwa hiyo tumetuma ujumbe mzito.
So we have sent a heavy message.
Kwa hiyo tusimame imara.
So let us stand firm.
Muda umefika.
And the time has come.
Lazima mchungaji ujisimamie wewe mwenyewe.
You have to stand on your own as a priest.
Kwa hiyo mtuombee, na mimi jina langu liko mbele kati ya wale watatu wabaya.
So pray for us. And for me, Moses, my name is at the beginning of the worstest names.
Kwa hiyo siwezi kupata fedha Amerika.
So I can't get anything from America.
Siwezi kupata fedha wapi?
I cannot get it from anywhere.
Na tayari tunashughulikia tiketi ya kwenda Uingereza.
And already we are dealing we are struggling to have a ticket to America.
Pamoja akisema watabariki ndoa ya jinsia moja,
Though they said they will consecrate the same marriage, but I will not go.
sitaenda. Na ndo mwisho wetu na yeye.
And that will be the end of me and them.
Leo tumebarikiwa kutembelewa na askofu mkuu wa Diocese ya Sydney kutoka Australia. Amekuwa hapa kwetu na ameweka jiwe la msingi katika kanisa la St. Thomas Buganjo, na ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa ofisi mpya ya Baba Askofu, na amefungua darasa la jengo la umaki kwa ajili ya shughuli za ushonaji. Amekuwa kwetu kututembelea na kututia moyo kwa Kristo wa Diocese ya Rorya, kwa sababu tuna urafiki nao wa muda mrefu. Na tumetoka nao nchini Rwanda katika kikao cha GAFCON, kikao cha 4 kilichofanyika Kigali, ambacho kilileta zaidi ya Wakristo 1302 duniani kote, tukijadili na kujifunza na kufanya maombi. Na mwisho tumetoa msimamo wetu kama GAFCON juu ya kanisa la Uingereza kukengeuka na kwenda kinyume na maandiko matakatifu ya Biblia. Na tumesema tunaomba wote wanaofanya hivyo na kubariki ndoa jinsia moja watubu, na kanisa kwa ujumla liweze kutubu. Na sisi msimamo wetu kama kanisa la Anglikana Rorya ni kusimama katika msingi wa Biblia na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo, na hatuwezi kukubali kuhubiri au kufanya mambo ambayo ni kinyume na yajaandikwa na katika Biblia, hasa ndoa za jinsia moja. Tunakemea vitendo hivyo vinavyofanyika kote duniani na tunalani, na sisi hatutashirikiana na wale wote watakaokuwa wanafanya vitendo hivyo. Asante. Katika miradi tunatoa wito kwa Wakristo wetu kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hasa kujitolea sisi wenyewe katika kuwezesha miradi mbalimbali kama tulivyosema, ujenzi wa shule ya sekondari Nyang'ombe, ujenzi wa shule ya msingi ya primary ya St. Peters, na miradi mbalimbali kama ya maji na kuwezesha miradi mingine kama utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kanisa kama Wakristo, kama waumini, kutoa mali yetu kwa sababu Mungu ametubariki ili tuweze kufanya miradi hiyo, kusaidia jamii zetu, kusaidia watoto wetu wa kike na wa kiume ili waweze kupata elimu bora ambayo itawafanya waweze kukidhi mahitaji yao ya kila siku na kuweza kusaidia jamii na kanisa.
Pia jamii kuondokana na swala zima la migogoro ambalo mara nyingi imekuwa ikikwamishwa swala zima la miradi ya makanisa. Tumekuwa tukiona migogoro ikijitokeza maeneo mbalimbali pale mnapotaka kuanzisha ujenzi mpya.
Ndiyo, kuna migogoro inajitokeza hasa ya ardhi na maeneo mengine tunapotaka kuanza miradi mipya. Nitoe wito kwamba kama sisi kanisa lazima tufuate misingi sahihi na njia sahihi ya kupata hizo ardhi. Na tukishazipata tuweze kuwa na hati miliki ya hizo ardhi ili kuondoa migogoro ambayo inatokea katika maeneo hayo tunayojenga miradi mipya. La vile vile tuwe wawazi na wakweli na tutumie njia sahihi wakati wa kutafuta na kupata hizo ardhi. Tusionge ili baadaye kwa dhulumu wengine ardhi yao, lakini tutafute kwa misingi sahihi. Na ikibidi kulipa fidia, tulipe fidia ile inayostahiki.
Kwa ajili ya ardhi.
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi kwa jina naitwa Rose Caius, ni mke wa mchungaji wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Rorya. Kwa upande wa kazi, mimi ni katibu wa kina mama Dayosisi ya Rorya. Hapa Rorya tumeanzisha shule ya kufundisha watoto wa kike pamoja na akina mama. Tumefungua darasa la ushonaji, na katika darasa hilo tunawafundisha watoto ambao wamemaliza shule, ambao bado wanapenda kujiendeleza katika njia ya kujitegemea. Kwa hiyo tunawafundisha kushona, kudarizi na mambo ya ujasiriamali kwa ujumla.
Nini wito wako sasa kwa wazazi kuhakikisha wanatumia fursa vyema hizi zilizojitokeza?
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba mara nyingi hasa katika wilaya yetu ya Rorya au katika mkoa wetu wa Mara, asilimia kubwa ya wazazi hawapendi kuendeleza watoto wa kike, wakijua kwamba watoto wa kike wao ni watu ambao wakishamaliza kuhitimu shule zao, basi ni watu ambao wanategemea waende waolewe, na baada ya kuolewa basi wazazi wapate kupata manufaa kutokana na mali wanazopewa. Kwa hiyo mara nyingi watoto wa kike tuko nyuma, tuko nyuma kimaendeleo, tuko nyuma kielimu. Kwa hiyo sisi kama akina mama tumeamua kwamba sasa tutoke nje tuanze kupiga kelele kwa ajili ya wazazi wenzetu waweze kuhamasisha watoto ili watoto wa kike waweze kupata elimu bora. Kwa sababu tumefanya utafiti wa hali ya juu, asilimia kubwa ya watoto wa kike waliosoma wamekuwa msaada sana kwa jamii pamoja na kwa familia kwa ujumla. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wazazi walete watoto ili watoto wapate kuendelea na elimu yao. Tusiwaache kama magolikipa nyumbani, bali tuwaendeleze katika kupata elimu.
Kwa majina naitwa Neema Dennis, ni mke wa mchungaji Dennis. Tangia nilivyoanza kujifunza ufundi huu, imenifanya sikuwa najua hata kukanyaga cherehani, sikuwa najua kushona hata nguo yangu, hata watoto. Lakini kipindi nilivyoanza mpaka sasa hivi najua kushona nguo za watoto, ingawa sijajiajiri ya kwangu binafsi, ila kupitia kazi hiyo najishonea mimi nguo mwenyewe, nguo za watoto na hata za wateja wengine. Pia na tunadarizi na kuna vitambaa vyangu mwenyewe nilidarizi vipo, nimevitunza.
Changamoto zipi na mboda ambazo wanakumbana nazo?
Changamoto ambazo tunazikuta kwenye ufundi wetu, unakuta mimi nikiwa kama mama wa familia, sikai shuleni, niko nyumbani, kwa hiyo unakuta nakuja muda pengine umeenda, wenzangu wamejifunza, baadaye mwalimu anarudi nyuma kuanza kunifundisha mimi ambaye sikuelewa.
Ni siku muhimu sana kwetu na sisi kama wamama. Sisi kama wamama tumeamua kufanya hii mradi ya kuweka watoto pamoja, kuwafundisha pia na kufundisha pia watoto wa Sunday school, ili mtoto akikua akue akiwa na nidhamu kwa wazazi. Alafu tunawafundisha kushona, hata wale ambao wamemaliza form 4 bado tunawafundisha tu, kwa sababu pengine amemaliza na hajapata nafasi ya kwenda juu. Sasa tunamuelimisha ili ajue kufanya kazi ya kushona, ili siku ingine imsaidie.
All authority belongs to me.
Yesu alisema kwa wanafunzi wake, mamlaka yote anayo yeye.
There is no greater authority than Jesus.
Kwa hiyo hakuna mamlaka mengine zaidi ya Yesu Kristo.
No bishop, no archbishop, no pope is greater than Jesus.
Hakuna mtu yeyote, si askofu, si askofu mkuu, sio papa, hakuna mwenye mamlaka zaidi ya Yesu.
No prime minister, no president, no general is greater than Jesus.
Hakuna rais, hakuna nani, hakuna amiri jeshi mkuu, hakuna mwanajeshi nani ambaye yuko juu ya Yesu Kristo.
All authority belongs to Jesus.
Mamlaka yote yako kwa Yesu Kristo.
Therefore, to whom shall we go?
Kwa hiyo tuende kwa nani?
We go to Jesus.
Tunaenda kwa Yesu Kristo.
Jesus says, make disciples of all nations.
Yesu amesema mfanye wanafunzi wa mataifa yote.